Tuliocheza nao wale washamjua Mpanzu nini anataka kufanya, kwa hiyo nao wanamuonesha hapa haufanyi, uwezo ukafanikiwa.
Ndio. Wanamfahamu. Uwezo ukafanikiwa hapa.
Sasa kile kitu nacho kinamwathiri Mpanzu kukupa muunganiko.
Kinazidi kumuumiza. Ndio.
Umeona, mwangalie Aura anavyocheza. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye hana mechi ndogo, hana mechi kubwa. Wale ni rahisi kukupa muunganiko. Mwangalie Semfuko, ni rahisi kukupa muunganiko. Mwangalie Semfuko alivyocheza na Maema. Unaona kabisa, yani wameenda kuonesha utofauti wao na Green, wamewameza pale.
Mwangosi mchezaji ambaye ulisema mpaka leo hajatambulishwa Simba, jana amecheza na ametia kamba moja.
Kapata nafasi ngapi?
Nyingi Miraji.
Nyingi. Kafunga goli ngapi?
Moja.
Ndo mambo ambayo tunaongea. Lengo letu ni nini? Kufanya vizuri ndani, kwa sababu tunajua mtu tunashindana naye kashatoka Champions League na hasira zote kahamishia hapa. Yeye anawaza tarehe 1 kabla hapa michezo ya kati, anaamini hapa kati anafumua yote. Tuna madhaifu. Tuna madhaifu sehemu gani? Tuna madhaifu kipindi cha pili, ikifika dakika 60 mpaka dakika 70 tunakata moto.
Nakata moto. Timu inakuwa daraja la ligi kuu.
Sasa yani goli la wazi kabisa atakwenda kuitafuta engo ya juu, alafu anakosa na anakimbia kama anashangilia. Pili. Goli la pili ni faulo lile.
Ile faulo Miraji ile.
Clear kabisa, ni faulo na ya kadi. Yaani ile ni faulo na kadi.
Na kadi. Na lile goli kwa
Lakini wamefungwa goli ndogo 3.
kama watafunga goli ndogo Cosmo ni goli 3-0.
Hawapati goli wale.
Hali ya hewa jijini Dar es Salaam kuna namna ambavyo tunaifurahia kwa sababu ni muda mrefu sana toka tumeiona mvua na tulikuwa tunahitaji sana, joto lilikuwa kali, lakini vile vile wenye ukulima wao walikuwa wanatamani sana kuiona mvua kwa ajili ya mazao. Niko na Miraji mara moja, Dibita Pantev, ukipenda mwite Che Guevara, ama kule Ubelgiji wanamuita Kapteni, ukienda Zanzibar wanamuita Ibrahim Traore. Che Guevara Miraji mara moja. Mimi napenda kumuita X Factor wa Finest Online. Jana Simba alikuwa akimenyana mchezo wa CRDB dhidi ya Greenland na matokeo ni 3-0. Nataka nimsikilize Miraji mara moja kwamba kile alichokishuhudia jana ndicho ambacho hata wewe ulikishuhudia. Miraji mara moja, Che Guevara.
Oya we.
Uko na bonge moja la chepe afu uko kwenye Metatron.
Unajua.
Uko kwenye Metatron.
Tumeanza mwezi na Mwenyezi Mungu katushushia neema.
Baraka imeshuka.
Ya. Unaona kabisa kama kweli leo ni chungu cha kwanza.
Kweli chungu cha kwanza.
Ya, na neema umeziona.
Zinaonekana.
Mwenyezi Mungu anatupenda sana waja wake.
Miraji, wakati mimi nawafahamisha watu ya kwamba taarifa njema ni kwamba MGen wanawapa bima kulingana na changamoto zao, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo cha moto, bajaji, pikipiki pamoja na gari lao, lakini vile vile bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ukandarasi, bima kwa ajili ya biashara. Na wao wanapatikana makao yao makuu pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1, wewe unajua, na kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima unaweza pia ukawapata MGen. Mimi nataka nikuulize ya kwamba mchezo wa jana kati ya Simba dhidi ya Greenland, matokeo yalikuwa 3-0, ulishinda jana.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa mchezo wa namna gani kwako, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Simba kucheza kwenye michuano ya CRDB 64 bora ilikuwa jana?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi kwa sababu CRDB haina pointi 3.
Ndio. Ndio.
CRDB inakupita.
Inakupita, wanasemaga ngumi moja
Kwa sababu mchezo wote utaocheza ukisuluhu penati. Sijui unanielewa eh? Lazima mtu afungwe.
hauna marudio huo.
Hauna marudio. Kwa hiyo inaleta faraja unaposhinda goli nyingi na mastreka wako wanafunga goli nyingi, kwa sababu inayo tuzo ya mchezaji bora, inayo tuzo ya mfungaji bora, sijui unanielewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaleta faraja, lakini tunaangalia target ya kwanza ni kupita.
Ndio. Kupita. Ndio.
Kwa hiyo target ya kwanza tumefanikiwa.
Ndio.
Sasa tunaangalia ndani ya dakika 90 tumechezaje.
Sawa sawa.
Ukiangalia kipindi cha kwanza wapo wachezaji ambao walikuwa wapo high sana, yani walikuwa wapo juu sana, na wapo wachezaji walikuwa wapo chini sana.
Ndio.
Unanielewa?
Tukizungumzia waliokuwepo juu wepi, waliokuwepo chini wepi?
Ukiangalia waliokuwa juu unaenda kumwangalia Semfuko katika eneo lake la kati.
La kati pale dimbani.
Jana kacheza vizuri sana.
Ndio.
Kacheza vizuri sana. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye kila mechi unayempa anakupa kitu na unamwona kabisa anahitaji nafasi na anajua kabisa ile sehemu anayocheza yeye wapo wachezaji ambao wamemzidi, umeona na wapo wachezaji ambao umeona wao wenyewe wanaona kabisa bwa mdogo anakuja vizuri, ingawa tumemzidi lakini anakuja vizuri. Kwa hiyo mwenyewe anapata changamoto na wale wanaocheza vile vile mara kwa mara nao wanapata changamoto.
Ndio.
Semfuko nimemuona kanipa mechi mzuri sana. Umeona ukimwangalia nyuma Ema jana alitulia sana kwenye dimba la kati.
Sawa.
Aliko anasambaza upendo kwa ule muda ambao unaona Chagamba huu ni sahihi. Mwangalie Libasse alikuwa anamwambia kimbia, alikuwa anamwambia usikimbie. Mwangalie Mpanzu unamuona kabisa ni mchezaji anajitafuta sana.
Unajua Chagamba, kitu ambacho kinachomkosti Mpanzu, yani kuna jambo anataka kulifanya na anaona kabisa naweza kulifanya, lakini hilo jambo halifanyiki. Umeona? Kwa hiyo anatakiwa apate utulivu, aone kabisa kama subiri litakuja lenyewe. Umeona, kuliko kuliforce, kwa sababu kila anapotaka kuforce Mpanzu ndo anazidi kuharibu.
Yaani kwamba kuna kijambo anaona linawezekana kufanyika na anatamani alifanye, lakini analipa muda wa haraka.
Yani anaona kama linawezekana, anatamani kulifanya. Umeona? Analipa muda wa haraka na hilo jambo halifanyiki. Na anajua kabisa da hili limeshindikana, lakini anazidi kuforce. Kwa hiyo inabidi atulie muda, umeona, mapambano, na anapopewa nafasi hilo jambo analihitaji yeye kufanyika litafanyika. Staili ya Mpanzu unaijua ya uchezaji, anahitaji watatu wanne aondoke nao, anahitaji wawili aondoke nao, lakini 1-2 Mpanzu hiyo sio staili yake.
Ndio.
Sasa zile za 1-2 ukiangalia kitimu zinaleta faraja, na ukiangalia kitimu unaona kabisa zinaleta muunganiko kuliko kile kitu ambacho anataka kukifanya yeye. Sasa bora acheze kwa staili ambayo anaona hii ni sahihi, kitu ambacho anachokihitaji yeye kinaweza kikafanyika. Unajua, umeona wale green tuliocheza nao, wale washamjua Mpanzu nini anataka kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo nao wanamuonesha hapa haufanyi, uwezo ukafanyikiwa.
Wanamfahamu. Uwezo ukafanikiwa hapa.
Sasa kile kitu nacho kinamwathiri Mpanzu, anaona mpaka green inashindwa kufanya.
Kinazidi kumuumiza.
Umeona mpaka wadogo wanashindwa kufanya, na wale wadogo wanamkamia, wanaona hapa ufanyi.
Yaani kwamba mpaka wadogo hawa.
Wewe sasa hivi upo kwenye fomu, umeona hiyo fomu katafute kwa watu wengine, sio kwetu sisi.
Sisi tunakuona.
Kwa hiyo bora acheze kitimu.
Ndio.
Umeona, ukimwangalia vile vile Mligo naye kacheza vizuri sana.
Unamwona kiwango chake kama hakipotei.
Ya, kama kiwango chake hakipotei kinakuja. Umeona, ukimwangalia Ino Luemba ni mchezaji ambaye nilikwambia Chagamba akicheza namba 10 anapata utulivu mkubwa sana. Angalia alivyocheza namba 10. Angalia katika ile eneo la kiungo jinsi lilivyokuwa linapata muunganiko. Mpira ukitoka kwa Semfuko, mpira ukaenda kwa Maema, mpira ukaenda kwa Ino. Alafu angalia, umeona kwenye mashavu ya pembeni. Umeona muda gani walikuwa wanapewa mpira, muda gani hawapewi mpira. Unamwona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji zile mechi za ushindani. Ino anaenda kumtoa pale Chama namba 10, aiza amwamishe katika ile namba, wacheze wote.
Kwamba wacheze wote. Lakini Miraji, mimi katika mchezaji ambaye amenifurahisha, nimemwangalia mwendelezo wa Libasse. Libasse hajui hichi kidagaa ni timu ndogo, klabu bingwa, shirikisho, FA, ni NBC, anatwanga kiwango kile kile.
Chagamba, wale ndio wachezaji tunawahitaji kwa sasa, kwa sababu Chagamba, unapotengeneza timu, mona muombe Mwenyezi Mungu akupe wachezaji waliokuwa tayari. Mwenyezi Mungu akikupa wachezaji waliokuwa tayari ni rahisi sana kupata muunganiko wa haraka. Yaani ukipata mchezaji kama Libasse, umeona wale ni wachezaji ambao Chagamba rahisi kukupa muunganiko.
Ndio.
Umeona, mwangalie Aura anavyocheza. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye hana mechi ndogo, hana mechi kubwa. Wale ni rahisi kukupa muunganiko. Mwangalie Semfuko, ni rahisi kukupa muunganiko. Mwangalie Mligo, ni rahisi kukupa muunganiko. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Chagamba, kitu ambacho mimi kilichonifurahisha kwa Libasse, anajua Simba wanahitaji nini. Umeona? Simba wanahitaji nini?
Inahitaji nini? Ndio.
Tunahitaji ushindi wa mapema, timu ipunguze pressure, tunahitaji tupite hatua ya kwanza twende hatua ya pili. Kwa sababu Chagamba hatuna kitu ambacho tulichobakisha zaidi ya mashindano ya ndani.
Zaidi ya hivi vinavyoendelea sasa hivi.
Umeona? Na mwaka huu Chagamba kama tutafeli ndani, sikufichi Chagamba, yaani itakuwa zaidi ya anguko kubwa, kwa sababu ukiangalia Champions League hatujafika kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Na tuliongea toka mwanzo. Haya, hapa ndani tufeli CRDB, tufeli NBC. Chagamba tunajivunia kwa kipi? Nakumbuka tushabadilisha makocha wangapi msimu huu? Umeona kaondoka Fadlu.
Watatu takriban. Akaja Pantev.
Umeona? Nimekuja mimi Dimita, nimeondoka.
Kabla haja ya Dimita kuna mtu alikuwepo.
Selemani Matola alikuwepo pale.
Ndio.
Sijui unaelewa? Makocha watatu wote tumeshindwa kuwaamini. Ukiangalia Fadlu jinsi alivyoondoka, tunamweka katika fungu lile lile nao kama tumeshindwa kumwamini. Kwa sababu tulitengeneza pressure wenyewe ya dabi, na mwenyewe alikuwa na malengo yake, katafuta mule mule pa kuingilia, kaondoka zake.
Ndio, yani ikapatikana sababu ya yeye kuondoka.
Umeona? Kwa hiyo Steve Barker anahitaji kutengeneza timu huku ikiwa kwenye malengo. Na malengo yetu ni nini? Kufanya vizuri ndani, kwa sababu tunajua mtu tunashindana naye kashatoka Champions League na hasira zote kahamishia hapa. Yeye anawaza tarehe 1 kabla hapa michezo ya kati. Anaamini hapa kati anafumua yote. Tarehe 1 anajua nikimchukua mnyama njia yangu ya ubingwa ni rahisi.
Basi.
Kwa hiyo Chagamba, Yanga anatuonesha. Umeona kama mpo tayari Sasa sisi tunatakiwa tumuoneshe Yanga kama na sisi tupo Tayari.
tayari.
Sasa kama tunashindwa kufanikisha ushindi kwenye michezo kama hii,
Maana ushindani kwenye tarehe 1.
tunashindwa kuunga timu kwenye michezo kama hii. Chagamba, unaona kabisa tarehe 1 tunaenda kukutana na kipi?
Lakini Miraji, kuna namna Simba inavyocheza. Ukijaribu kuangalia hata kipindi cha kwanza tu namna ambavyo alikuwa anacheza.
Ndio.
Kuna namna uchezaji wake, mimi mpaka watu walikuwa wanatumia message, hii Simba inachezaje? Yaani mlikuwa mnatengeneza nafasi, matumizi ni machache, mlikuwa mnapoteza sana mipira Miraji.
Unajua Chagamba, kuna jambo moja niliongea juzi. Ukiangalia sasa hivi tunavyocheza kutoka nyuma mpaka kati, Simba ipo salama. Umeona? Lakini pale mbele Simba ipo salama. Sijui unaelewa Chagamba. Haipo Haipo salama kabisa Chagamba.
salama. Yeye kwenye eneo la umaliziaji.
Kwenye eneo la umaliziaji, angalia tumetengeneza nafasi ngapi?
Nyingi Miraji.
Kabla tujapata goli, angalia tulivyokuwa tunashambulia. Unaona kabisa ni timu ambayo ipo kwenye shepu. Ikitokea pembeni, ikitokea kati. Lakini angalia kwenye umaliziaji, unaona kabisa Simba ni bado. Na inakukatisha tamaa kwa michezo ambayo ya ushindani. Maana yake unazungumzia ukikutana na Singida, ukikutana tena na Azam, ukikutana na Yanga. Kwa sababu Chagamba, ukiangalia Greenland tumewazidi kila eneo.
Kila kitu Miraji.
Kila kitu tumewazidi. Sijui unanielewa. Goli la kwanza tulivyofunga Chagamba. Angalia goli la pili. Goli la pili ni faulo lile.
Ile faulo Miraji ile.
Clear kabisa, ni faulo na ya kadi. Yaani ile ni faulo na kadi.
Na lile goli kwa akili yangu ndogo lilikuwa
Ndio tunakuja pale pale Chagamba. Mwangalie Lanzimeni alipokaa, umeona? Mwangalie Risasi alipokaa. Ni ngumu kuona lile tukio. Umeona, ni ngumu kuona lile tukio. Mwangalie Risasi alipokaa na mwangalie Lanzimeni sehemu alipokaa. Ni ngumu Chagamba kuona.
Miraji ukiliangalia
Yaani Chagamba marefa wetu wanachezesha sana. Umeona, kwa kukalili kama yule Chagamba, yule kadondoka mwenyewe tu.
Mazoea. Au mbona hajaanguka
Chagamba mimi namjua. Chagamba anapenda kujidondosha, yule kajidondosha mwenyewe. Kumbe hajui kama Chagamba, umeona, labda kapigwa kidole cha macho. Umeona, labda kapigwa kigumi cha mgongo au afiki kwenye maeneo. Lile goli la pili ni faulo clear na ni ya kadi. Wala haina kificho.
Halikutakiwa kuwa goli.
Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza Chagamba, timu inacheza kwa kupush sana, lakini angalia kipindi cha pili.
Kama mnakata moto.
Chagamba kipindi cha pili kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakata moto sana.
Ngoja Miraji. Halafu hili mimi nilijua ni kwenye ile timu senior ambayo ilikuwa na wachezaji wale wa first 11. Ndio ambao tulikuwa tunaiona na mwendelezo kama kukata moto ama timu inaridhika na matokeo ya kipindi cha kwanza, lakini nikaja kuangalia jana kocha amebadilisha wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza, bado tunaona timu kama inakata moto ama kuna mawili. Kama sio kukata moto Miraji, mnaridhika na matokeo mliopata kipindi cha kwanza?
Hapana. Unajua Chagamba, ukiangalia ule mchezo tuliocheza Champions League wa mwisho Benjamin Mkapa. Ukiangalia tulivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ni vitu viwili tofauti. Lakini Chagamba kipindi cha pili wale jamaa tuliwaheshimu sana kwa sababu walifanya sabu za mpira. Ingawa tuliwaheshimu, tulichoka, lakini kuna baadhi ya matukio tulikuwa tunafanya kwa usahihi. Cha kwanza tulikuwa tusubutu tushambuliwe mara kwa mara, maana yake ukishambuliwa mara kwa mara unaweza hata ukajifunga Maana yake kushambuliwa utashambuliwa, lakini kwa kipindi gani?
mwenyewe.
Naona na huyo anayekushambulia anaishia wapi? Sijui unanielewa. Tuliweza umeona kuziba umeona hiyo mianya, ndio maana walikuwa wanapiga mbali. Umeona, lakini ukipiga mbali kwa kasari vile vile bado salama. Lakini angalia jana Chagamba, wale madogo kuna kipindi walitengeneza mpaka nafasi ambayo ni ya wazi clear kabisa.
Sema mmoja akabaki kumlalamikia refa baadaye
Umeona? Iliwezekana wakapata hata goli moja tukawafunga, lakini wakapata goli moja. Maana yake kwenda kuonesha kabisa bado tuna madhaifu. Tuna madhaifu sehemu gani? Tuna madhaifu kipindi cha pili, ikifika dakika 60 mpaka dakika 70 tunakata moto.
Tunakata moto. Timu inakuwa chini.
Sasa maana yake kama goli mbili tumepata sawa, lakini ukipata timu ina uwezo wa kushambulia zaidi, goli mbili wanaweza karudisha hapa kwa kupa pressure. So umeona mechi ya KMC kilichotokea? So umeona mechi ya KMC kilichotokea jana?
Naikumbuka ile. Yaani mtu karudishiwa goli zake zote alizoongoza na akatolewa.
So umeona jana? Maana yake mtu anapopata goli la kwanza anapata nguvu, anaweza akapata goli la pili.
Ndio, anaamini inawezekana.
Lakini Steve Barker na benchi la ufundi wameliona hilo tatizo. Wataenda kulifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu Chagamba timu yetu bado haijawa Na muunganiko.
na muunganiko sahihi.
Kwa hiyo madhaifu kama yale sisi ndio tunayahitaji. Maanake tunapongea ujumbe unafika, unaenda kufanywa kazi. Kuliko timu kwenda kuisifia ndani ya dakika 90 timu haina madhaifu, alafu hatua mwisho tunaenda kukumbusha madhaifu
Kwenye mchezo mkubwa wa kukatisha tamaa.
Katika pressure ambayo wewe huhitaji. Umeona mchezo mkubwa na mtani anaenda kukuonesha madhaifu yako. Kwa hiyo sasa hivi madhaifu tuliooneshwa sisi tumeyaona.
Lakini Chagamba kuna baadhi ya wachezaji wanapewa nafasi, unaona kabisa Chagamba nini wanahitaji.
Kabla hatujaenda kwa wachezaji wanaopewa nafasi, nataka nikupe taarifa njema kabisa kutoka Kauga Kanzu Classic ambaye anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amekushushia mzigo mzito kwa ajili yako na ofa kede kede. Lengo tu ni wewe upendeze Muislamu ambaye uko ndani ya mfungo. Lakini vile vile usisahau ya kwamba ofa ziko nyingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kufika Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ambako ndio makao makuu ya Kauga Kanzu Classic. Lakini wale wa Dodoma unaweza ukafika Masjid Garafi pamoja na Raha Leo, pale utawapata Kauga Kanzu Classic. Wana mzigo wa kutosha unaoendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miraji, wachezaji ambao unawazungumza ya kwamba wanapewa nafasi wanafanya vizuri, mimi natamani tumzungumzie na Mwangosi, mchezaji ambaye ulisema mpaka leo hajatambulishwa Simba. Jana amecheza na ametia kamba moja.
Kapata nafasi ngapi?
Nyingi Miraji.
Nyingi. Kafunga goli ngapi?
Moja.
Ndo mambo ambayo tunaongea kwenye safu ya ushambuliaji bado. Mwangosi jana alitakiwa tuweke kimya. Mara moja mimi nakuja vizuri, nimepata nafasi 4 nimefunga goli 2. Nimepata nafasi 4 nimefunga goli 3. Kwenye nafasi 4 ukifunga goli moja Chagamba we bado haupo tayari. Sijui unanielewa. Kwa timu kama Greenland, umeona kwenye nafasi 4 unatakiwa Chagamba ufunge hata nafasi 3 au 2.
Sahihi.
Sijui unanielewa. Kuna goli moja, yani goli la wazi kabisa atakwenda kuitafuta engo ya juu.
Kuonyesha kwamba nyie sio daraja la ligi kuu.
Alafu anakosa na anakimbia kama anashangilia. Yaani mtu anaweza akasema tayari mpira upo kambani. Umeona? Kamwangalie nyuma mwanamume yule Vedatus anavyokuonesha shughuli kule nyuma. Nenda kamwangalie, kauangalie ule mvinje. Kamwangalie Vedatus anaenda kukuonesha kama mimi nahitaji nafasi. Sijui unanielewa. Najua wanamume waliokuwepo hapa kati si wawezi, lakini mimi naenda kuonesha kama daraja langu mimi na wa Green ni vitu viwili tofauti.
Si wawezi, lakini kwa kiwango changu mimi
Lakini ukimwangalia Mwangosi unaona kabisa kama mchezaji wa Green kaletwa kwetu sisi.
Yaani mmebadilishana, mmemvisha jezi.
Kama mchezaji wa Green kaletwa kwetu sisi. Umeona? Haitakiwa jana aoneshe tofauti. Hawa Green mimi Mwangosi. Umeona nafasi 3 nafunga zote. Au nafasi 4 nafunga 2, nafasi 4 nafunga goli 3. Kwenye nafasi 4 unafunga goli 1. Ndio kitu ambacho tunachokiongea Chagamba. Kwenye idara ya umaliziaji sisi ni bado, lakini ukiangalia timu nyuma kati inaleta matumaini.
Katikati ndio.
Umeona, mwangalia alivyocheza Semfuko, alivyocheza na Maema. Unaona kabisa, yani wameenda kuonesha utofauti wao na Green, wamewameza pale kati. Kwenye mashavu ya pembeni unaona kabisa watu Shomari Kapombe kaenda kuonesha mimi ni daraja tofauti. Kaingia bwa mdogo Duchu kaenda kuonesha mimi daraja tofauti. Mwangalie Mligo kaenda kuonesha mimi daraja tofauti. Yaani ukimwangalia Vedatus alivyocheza kaenda kumtuliza mpaka Mbegu. Mbegu kaenda kuonekana kama vile yeye umeona anacheza kila aina ya mchezo pale Simba. Kwa sababu gani? Vedatus alikuwepo ipo tayari.
Ndio.
Kaenda kuonesha kama mimi nipo tofauti na hawa, lakini wapo wachezaji hawajaenda kuonesha kama mimi nipo tofauti na wao. Mmoja wapo ndio huyo Mwangosi, ingawa kafunga, hajaenda kuonesha ukubwa wake bado. Chagamba kwenye idara ya ushambuliaji, idara ya umaliziaji, Chagamba sisi bado pembeni tuna hatari, kati tuna hatari, ila yule ambaye anatakiwa tufurahishe bado. Akicheza Selemani Mwalimu atakuuzi, akicheza Mwangosi atakuuzi, hatumjui so atarudi lini, na akirudi je, atarudi kwenye ule ubora ambao sisi tunaohitaji?
Atarudi vipi kwenye
Kwa hiyo pale Chagamba pale ndio shida.
kwa sababu
Unajua Chagamba, unapocheza kwenye mchezo mkubwa, umeona? Yaani nafasi moja unatakiwa itumie, iwe beki, iwe kiungo, iwe striker.
huenda isipatikane tena.
Inaweza isipatikane tena.
Kweli kabisa.
Ya, angalia magoli ya maajabu yote duniani wanafunga kina nani? Iniesta kawapa Spain goli nini kombe World Cup South Africa. Iniesta yule si kiungo. Kwani akina Fernando Torres hakuwepo, wakina David Villa kuwepo.
Ndio. Walikuwepo. Walikuwepo.
Nafasi maana yake angekosa Iniesta angelaumiwa. Unakosaje ile nafasi?
Useme kwamba mimi ni kiungo sio mfungaji.
Eti mimi kiungo sio mfungaji. Sasa Mwangosi anatudondosha, anatakiwa aoneshe tofauti.
Haiwezekani. Miraji, kuna jambo ambalo mimi niliwahi kulipenda ulizungumza msimu uliopita ya kwamba unapenda mchezaji anayekosa goli akajutia kuliko mchezaji anayekosa akaona ni kawaida.
Mwangosi anakosa goli anaondoka pembeni, yani kama anashangilia. Yaani wewe kama ukija ule mpira ujiangalia umepaa unaweza kusema umenaza kwenye kamba. Alafu ile style sijui, yani ile style sijui, yani sijui nani ndo anamwambia afanye kile kitu.
Libasse alikosa hivi hivi.
Yeye akikosa goli anakimbia kama kashaika kambani. Anakimbilia kwenye kibendera. Mimi hata simuelewagi. Sasa sijui ndo anachukua position ya kwanza kukaba.
Jana Libasse alikosa goli akapiga chini.
Chagamba wachezaji wale ndo wanatakiwa waendelee kuwa unyamani.
Greenland.
Wanakupa kidogo, wanakupa kikubwa, yaani wanakupa kwa mdogo, wanakupa kwa mkubwa, wanawaka. Wale ndio rahisi kwenda kuiunganisha timu, na wale ndio wanaosababisha sisi Chagamba tuwe na matumaini kama tarehe 1 tunaweza tukafanya vizuri.
Hii tabia yenu katakata moto Miraji, hii tabia yenu katakata moto.
Chagamba, ili jambo litaenda kufanywa kazi kwa sababu Chagamba ile timu ni bado. Ile timu, nisikilize Chagamba, ile timu ni bado.
Miraji.
Kwa hiyo tunavyoona madhaifu kama yale, tunapongea viongozi wanaenda kuwakumbusha mabenchi la ufundi, benchi la ufundi wanawakumbusha wachezaji, wanalifanyia kazi. Chagamba, timu hapo ndio inajengwa sasa.
Miraji isipofanyiwa kazi mapema.
Chagamba,
Achana na tarehe 1, Pamba wale, Pamba Miraji.
Ah, hiyo mechi ngumu sana.
Miraji Pamba wale.
Ngumu. Tuna mechi na Dodoma Tanzania Prison.
na Pamba.
Ah, tuna mechi na Dodoma Tanzania Prison, alafu tunakuja kucheza na Yanga. Angalia vizuri ratiba. Tukienda Dodoma tunacheza michezo miwili. Tunacheza na Dodoma Jiji, tunacheza na Tanzania Prison hapo hapo. Tarehe 22, 25. Hatuchezi tena mpaka tarehe 1.
Miraji ameanza kuifuatilia ratiba ya Simba sasa hivi. Ni rasmi ya kwamba yale mahaba yamerudi tena, kwa sababu kuna kipindi walisafiri na hajajua kama timu ilisafiri. Na nisisahau kuambia kwamba Serenity Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo yanakusaidia wewe kuondoa sumu mwilini, kuondoa sukari mwilini, kuondoa mafuta mwilini, na hiyo ni kwa kupitia mitishamba ambayo utaunganishiwa kwenye huduma kama masaji, spa pamoja na sauna. Wao kazi yao kubwa sana ni kukupa kinga ama kuikuza kinga yako ya mwili kabla kuanza kuitafuta tiba ya magonjwa ambayo yatakukumba wewe. Hivyo tambua ya kwamba Serenity Sauna wanakupa kinga kabla ya tiba. Shukrani sana kwa kutufuatia mimi na Miraji mara moja. Kutokana na kile ambacho kilitokea, hali ya hewa kwa tofauti, ndio maana hata mazingira leo umeona yako tofauti kabisa na yale ambayo umeyazoea siku zote. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Au unaaga? Unaaga?
Familia? Ah, mimi nawatakia tu mfungo mwema.
Miraji, unajua ratiba ya Simba?
Nawatakia mfungo mwema. Chagamba, tumebakisha mashindano ya ndani.
Basi.
Mimi kule nilimaliza, ndio maana ratiba ya kule nilikuwa sijui. Kwa sababu michezo miwili tuliopoteza mwanzo, mimi nikasema inatosha. Hii haiwezekani.
Chali. Hii chali
Wakanibishia, lakini mimi nilikuponishao na mbele.
Yanga na
Lakini hapa ndani inawezekana.
Miraji.
Yaani hapa ndani inawezekana, ndio maana hapa ndani mguu kwa mguu unafuatilia.
Miraji, Yanga leo na Cosmopolitan.
Inaweza kama mkono mmoja weka juu.
Ukisikia Miraji anakuambia mkono mmoja weka juu, maana yake ni wale hawaridhiki na goli wale.
Inawezekana kama mkono mmoja weka juu Chagamba leo.
Wale hawaridhiki na goli.
Subiri Chagamba utaona. Lakini wamefungwa goli ndogo 3.
Kama watafunga goli ndogo Cosmo ni goli 3-0.
Hawapati goli wale. Pati goli.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.